Waswahili wanasema kwamba hujafa hujaumbika na hakuna anayejua kesho. Yawezekana leo ni mzima kabisa unayetazama na kusikiliza kisa hichi siku ya leo kwenye chaneli hii pasipo kujua kesho yako. Labda kesho yako utashindwa kunitazama wala kunisikiliza tena. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Ni kisa ambacho kinamhusisha binti mdogo tu, mrembo aliyekuwa na ndoto nyingi kweli kweli kwenye maisha yake, lakini baada ya kukumbwa na ugonjwa usiotibika na usiofahamika, binti amepoteza ndoto zake na ameua kabisa matumaini yake. Na sasa mwonekano wa binti huyu ni mrembo umekuwa ni kama kituko mbele za watu. Ilikuwaje binti huyu na huu ni ugonjwa aliupata katika mazingira gani? Kikubwa ungana nami siku ya leo tuweze kukitazama kwa pamoja kisa hichi kinachomhusisha bibi huyu. Kisa chetu leo kinatukutanisha na mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Violet Nicholas kutoka nchini Nigeria. Kwa sasa ana umri wa miaka 27 tu. Najua unapotazama picha hizi unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana. Ni nini kimetokea? Mbona muonekano wake wa mwanzo na muonekano wake wa sasa umebadilika kweli kweli? Basi Violet anaendelea kushare nasi story kuhusiana na tatizo ambalo amekutana nalo kwenye maisha yake. Anasema alizaliwa ni mzima kabisa, hakuwa na kasoro yoyote katika maisha yake na alikuwa ni vizuri na alikuwa ana ndoto nyingi kweli kweli. Anasema kwamba alisoma elimu yake ya msingi, elimu yake ya sekondari na alipokuja kusoma diploma yake ya ufundi, labda hapo ndipo ambapo mambo yalibadilika. Baada ya kumaliza elimu yake ya chuo na akisubiri ni wapi aende kuapply kazi kutokana na ufundi ambao yeye amesomea, anasema hapo ndipo alipokutana na kitu ambacho hakielewi kabisa kwenye maisha yake. Violet anasema kwamba aligundua kuwa kuna sehemu ndogo ya mwili wake nyuma ya shingo imekuwa kama nyeusi hivi, kama kidoti hivi. Lakini kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda, alianza kuona mikono yake na yenyewe imeanza kuwa meusi kama ngozi yake inakakamaa. Lakini siku zilivyozidi kusonga, Violet anatusimulia kwa uoga, anasema kwamba mikono yake ikawa meusi ti, yani haitazamiki. Hakujua kama huu ndo ulikuwa ni mwanzo wa kupata ugonjwa ambao hautibiki, na hayo ndio majibu ambayo alipewa hospitali kwamba ugonjwa huu hauwezi kutibika. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, ugonjwa huu kwa bibi Violet ulizidi kutambaa mwili mzima. Ngozi yake iliendelea kukakamaa na aliendelea kupoteza mwili, shepu yake ilipotea, sura yake ilijikunja kama ni mtu ambaye anazeeka ama sijui ni kidude gani. Meno yake yalianza kusogea nje ama kutoka mbele hivi. Kiukweli ni jambo ambalo lilimwogopesha sana Violet. Familia yake, ndugu zake walianza kuzunguka kila hospitali kwa ajili ya kutaka kupata ufumbuzi wa tatizo ambalo linamsibu ndugu yake. Madaktari wanabaini kwamba huu ni ugonjwa unaoitwa scleroderma. Licha ya kuwa ni ugonjwa ambao unatokea mara chache sana duniani na unawakuta watu wachache kweli kweli, na watu hao ni wanawake na si wanaume. Wanaume ni 1 ya 10. Yote hayo ni 9 10. Madaktari wanathibitisha kwamba ugonjwa uliomsibu Violet si ugonjwa ambao unaweza ukatibika sehemu yoyote ile. Kwa kifupi, ugonjwa wa Violet hauna tiba. Hivyo Violet atakuwa hivi hadi mwisho wa maisha yake. Kikweli, majibu na taarifa za madaktari ni taarifa ambazo familia ya Violet na Violet mwenyewe hawakuwa tayari kuzipokea. Wakaendelea kuzunguka kila hospitali ili waweze kupata ukweli ama angalau ahueni ya tatizo walilonalo. Lakini mambo yaligonga mwamba. Wamezunguka kila sehemu hadi kwa waganga wa jadi, miti shamba kwa ajili ya kuhangaikia jambo hili. Mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Lakini ziko stori za watu wengi mtaani wanazungumza, yawezekana Violet alinyweshwa sumu, watu wanaongea. Lakini watu wengine wanasema kwamba yawezekana Violet amerogwa. Wengine wanasema mambo mengi kweli kweli.
Wazee wa kimila wanasema labda Violet amelaaniwa kutokana na dhambi mbalimbali. Kila mtu amekuwa akiongea lake kuhusiana na hali ya Violet kwa sasa, na mwonekano wake alionao ni wa kuogopesha, wa kutisha, kama amedumaa hivi. Violet naye anashare jambo lingine, anasema kwamba inafika kipindi yeye anajiogopa hata kujitazama kwenye kioo kwa sababu anaona anatisha. Urembo wake wote aliyokuwa nao mwanzoni umepotea, umepukutika. Kwa sasa hakuna kitu chochote atachokivaa ama kitachoweza kumkaa mwilini mwake. Inaogopesha, inatia huruma kweli kweli kwa Violet. Lakini licha ya yote haya ambayo Violet ameyapitia ama yamemkumba kwenye maisha yake, Violet anaibuka na kusema kwamba bado ana ndoto kubwa na ana imani kubwa na maisha yake. Anaamini ipo siku moja mambo yatabadilika, labda atapona. Ikiwa kwa sasa bado anaendelea kupata matibabu kuna hospitali moja ya Niger Delta pale Nigeria. Labda siku yoyote mambo yatabadilika na muonekano wake utarudi kama zamani. Pia yote anayokutana nayo Violet hayajafanya pia kuirudisha furaha yake kwa wakati mwingine. Kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye ameikubali hali yake, anasema. Na ukiingia kwenye mitandao ya kijamii TikTok pamoja na Instagram, ana akaunti yake huko. Violet amekuwa akiwa-inspire watu wengi na kuwapa moyo juu ya muonekano wake, na yeye amekuwa pia akiikubali hali yake kwa kufanya challenge nyingi sana huko TikTok na kuposti picha nyingi ambavyo alivyokuwa zamani na alivyo sasa, na kuonyesha pia bado anaupigania urembo wake kwa kuposti picha na video mbalimbali akionyesha mitindo tofauti tofauti, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto yake. Hey, najua utashangaa sana. Ndio maana mwanzoni kabisa nilikwambia hakuna anayejua kesho, na Waswahili walisema hujafa hujaumbika. Una lipi la kusema kuhusiana na Violet, yote aliyoyakuta kwenye maisha yake yanayomsibu hadi sasa? Tutategemea kuiona komenti yako hapo chini, na mimi nitarudi kwa wakati mwingine nikiwa na jambo lingine kabisa. Lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu. Hii inaitwa Bongo Leo.